Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Info Channel popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Langu jina naitwa Jackson Jambele, Bizmani inakuwa imekaa safi kabisa. Na leo moja kwa moja tumefika nyumbani kwa mzee wetu, babake na mchezaji nguli kupitia soka la Tanzania, lakini tunafahamu huu ni mchezaji ambaye anatuwakilisha vyema wa Tanzania katika anga la kimataifa. Sasa hivi tunafahamu Bwana Ali Samatta anakipiga kule Ugiriki kupitia timu ya PAOK, ambapo Bwana Ali Samatta ndio timu ambayo anacheza kwa sasa, na tunafahamu kwamba Bwana Ali Samatta amefanikiwa kunyanyua ndoo ya ubingwa kupitia ligi ya kule Ugiriki. Sasa leo tupo na mzee wake hapa. Kuna mengi ya kuzungumza, lakini kuna mengi ambayo tungetamani kuweza kuyafahamu kutoka kwa mzee wetu. Mzee, kwanza kabisa, shikamoo.
Marhaba James.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa. Habari za Gangana TV?
Bana Gangana tupo safi kabisa. Kwa watu ambao wangetamani kukusikia kwa majina yako, lakini kwa wadhifa ambao upo nao, tuwakumbushe kupitia Gangana Info Channel.
Mimi naitwa Ali Samatta Pazi, Mzaramo aliyeendelea.
Mzaramo aliyeendelea.
Mzaramo aliyeendelea, mtani wake Wazigua pamoja na Wabondei.
Okay, sawa. Uliposema Wazigua na Wabondei ni kama vile umenigusa. Mzee wangu, kwanza ongera kwa sababu tunafahamu kijana wetu ambaye anatuwakilisha vyema Tanzania anaendelea kufanya vizuri kupitia ligi ambayo anapatikana kwa sasa. Amefanikiwa kunyanyua taji la ubingwa wa ligi kuu. Baada ya kupata hizi taarifa, ulijisikiaje ukiwa kama mzazi?
Kwanza shukrani na kushukuru kwa kuja hapa kuja kupata habari ya kijana wetu ambao wengi wanamuita nembo ya taifa hili kwa mpira wa miguu. Kwa kweli nilipata habari hizi wakati wanacheza mchezo wao wa mwisho au PAOK wa Ugiriki, ikiwa timu ya tano alipokwenda Mbwana, lakini sasa hivi imekuwa timu ya kwanza. Nilifurahi kweli na nilicheza dansi siku hiyo hapa hapa tunapoongea hapa, nilicheza dansi kwa furaha kama vile alivyokwenda Uingereza, alivyoambiwa aende akacheze mpira Aston Villa Uingereza. Nako siku ya kwanza nililia machozi, alafu nikacheza dansi kwa furaha na nikachinja jogoo kwa ajili ya furaha. Kwa hivyo juzi ikiwa kama nchi yake Ulaya kule ya pili kuanzia Ubelgiji kule alivyokuwa na Genk akaipa ikapata ubingwa na yeye akiwamo mle striker, na hivi karibuni PAOK nao wamepata ubingwa akiwa yeye ndio striker wa timu. Nimefurahi kweli, nimecheza dansi hapa kwa rumba la kizamani la kina Jean Bosco Mwenda, ambapo sisi tukiwa wadogo tulikuwa tunacheza dansi hilo. Kwa hivyo nikakumbushia hapa kwa furaha niliyokuwa nayo.
Ukakumbushia jinsi ambavyo enzi zako ulikuwa ukifanya.
Naam, enzi zangu nilivyokuwa nikifanya nikiwa na furaha.
Okay, sawa. Na baada ya kucheza dansi, shamra shamra, shangwe kuwa zimekisiri kwa upande wako, ulifanikiwa kuzungumza na kijana wetu labda kwa njia ya simu ama hakufanikiwa baada ya hayo yote kuweza kutokea?
Kwa sababu sina haraka, anakuja likizo, tutakaa naye hapa karibu mwezi mzima. Nilikuwa sina haraka, isipokuwa nilimpongeza tu kwa muda mfupi kwamba, na walikuwa katika shamra shamra wakati huo, nikampongeza kwa muda mfupi kwamba nakupa hongera kwa timu yako kupata ubingwa, uendelee hivyo hivyo kijana na discipline na nini na nini na nini. Basi tukaishia hapo, anajua tu akija nyumbani tutakuja kuongea vizuri.
Okay, sawa. Samatta amekuwa ni kijana ambaye ana bahati ya mafanikio, tunaweza tukasema hivyo, toka vilabu ambavyo ametoka, tukianzia Simba, sehemu ambayo alitambulika kwa Tanzania, TP Mazembe, KRC Genk, Aston Villa, sasa hivi tunamuona akiwa na PAOK. Samatta na haya mafanikio, ukiwa kama mzazi unahisi nini sababu ambayo inachagiza hapa?
Unajua maji yanafuata mkondo. Mimi nilikuwa mchezaji kama Mbwana alivyo, na nikawahi kuwa mchezaji bora wa nchi hii, mchezaji bora wa kwanza. Aliyenichagua mzungu, naye alikuwa mzungu wa kwanza kuja kufundisha mpira katika nchi hii, Milan Selbeck. Tulivyocheza Taifa Cup, timu za mikoa, krimu nzima ilikuwa hapa. Akaulizwa yule mzungu, hebu mchague mchezaji bora wa nchi yetu. Akasema namba 10 wa mkoa wa Dar es Salaam. Akasema namba 10 wa mkoa wa Dar es Salaam. Alikuwa anijui jina. Baadaye alivyoambiwa, oh, Samatta, akasema Chamata, Chamata. Basi hakunisahau kutoka wakati huo na akanichagua kwenye timu ya taifa nikiwa mchezaji bora. Kwa hiyo Mbwana naona anafuata mkondo wangu ule ule. Mimi nikawa ni mchezaji bora wa Tanganyika wakati ule. Sasa hivi mtoto wangu ni mchezaji bora wa Afrika wa mpira wa miguu. Kwa hivyo amefuata maji yanafuata mkondo, na discipline aliyonayo Mbwana nilimwambia kutoka tatu wakati tunakula tu namfundisha mambo ya mpira na pamoja na kaka zake ambao nao wamecheza mpira ligi kuu wote, wa mwisho yule pale nani Mohamed Samatta, unaona. Kwa hivyo wote karibu wamecheza mpira na discipline. Mimi nilikuwa askari polisi, engineer wa mitambo hii, na mama yake naye alikuwa askari polisi CID. Kwa hivyo discipline kaipata kutoka hapa, na tulikuwa tunamfundisha kuwa na discipline, kuwa na wachezaji wenzako, viongozi, makocha, hakuna kumbagua mtu yeyote. Unaloambiwa fanya. Kama sisi maaskari tukiambiwa fanya kitu, huwezi kuuliza kwa nini nifanye hiki. Kwanza unafanya, alafu ukitaka kuuliza unauliza baadaye ukishafanya. Kwa hivyo discipline kijana wangu ndiyo inayompelekea kuwa bora katika mpira, pamoja ukijumlisha na mazoezi anayoyafanya. Hana muda wa mazoezi yeye. Akiona hapa amekaa tu hivi, ameshatoka nje kwenda kufanya zoezi, kuweka mwili fiti zaidi. Kwa hivyo basi na Mungu anamjalia kwa kuwa inaonekana anamuomba na yeye kwamba aendelee kucheza mpira apate mafanikio pamoja na kuisaidia nchi yake kujulikana duniani. Sasa hivi Tanzania inajulikana kweli duniani. Najua kitu kidogo unaweza kukifanya, lakini kama ni cha kipekee lazima watu wataking'olea macho, kama vile Royal Tour.
Okay, sawa. Umezungumzia kuhusiana na enzi zako ukisakata kabumbu ukiwa kama namba 10. Na ndo sehemu ambayo Mbwana Ali Samatta tunaona akiwa anaenjoy anapokuwa uwanjani. Samatta amerisi kila kitu kutoka kwa baba.
Ukweli ndio huo, kwa sababu mimi kutoka nikiwa shule ya msingi nilikuwa nacheza mpira namba 7, na namba 7 Mbwana anaipenda kweli. Nimemaliza shule ya msingi, nimekwenda middle school. Wakati ule tulikuwa tunasoma middle school, nacheza mpira namba 7. Nimekwenda secondary school, nacheza mpira namba 7. Nilivyotoka pale, hiyo namba 7 ni kuwaambia kwa ufupi tu, mashindano ya secondary schools zote za Tanzania fikiri tunakutana Mpwapwa wakati wa Pasaka, tulicheza mpira pale. Mashindano ya secondary school zote kuna wachezaji wangapi? Walikuwa wachezaji wengi, lakini ilipofika muda wa kuchagua mchezaji bora wakashindwa kuchagua mchezaji bora, ilibidi wawaulize mashabiki waliofika uwanjani waamue wao nani mchezaji bora wa mashindano haya. Basi ule umma uliokusanyika pale wote wakasema namba 7 wa Mzumbe, namba 7 wa Mzumbe, mtoto wa Mzumbe, mtoto wa Mzumbe, ambaye nilikuwa ni mimi. Kwa hivyo nilianzia pale. Kumbe watu walikuwa na wananisifu nikawa mchezaji bora wa mashindano ya secondary school zote za Tanzania. Sio mchezo. Basi lakini ilikuwa shughuli siku ya kuagana, niliambiwa mchezaji bora wa mashindano amchague msichana acheze naye peke yao katika holi.
Hapo ilikuwa shughuli. Kwa hivyo basi nikaanzia pale kunini kucheza mpira mpaka nilipofika Dar es Salaam hapa nilipomaliza sekondari nikaingia polisi. Naona polisi ndipo nikacheza mpira mpaka nikachaguliwa timu ya taifa nikiwa polisi. Nilikuwa
Gangana's Info Channel. Subscribe now.